Mtazamaji wa TBConline, habari gani? Habari ya leo. Leo pia tuko katika hospitali ya Muhimbili, lakini idara ya upande wa chuo cha afya sayansi. Hapa ni maarufu inafahamika kama MUHAS. MUHAS pia iko ndani ya Muhimbili, lakini wao ni maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa madaktari ambao wanakwenda kuwahudumia Watanzania. Lakini kilichotuleta hapa kikubwa ni huduma ambayo yeye anaitoa Mr. Vunja Bei Kaminija. Leo yuko maeneo haya na ameamua kuendeleza lile zoezi lake la kugawa zawadi. Anagawa zawadi vipi? Nyuma yangu kama unavyoona ni watumishi na wafanyakazi mbalimbali ambao wamefika katika eneo lake ambalo yeye ameamua kutumia kugawa vyombo na zawadi mbalimbali kwa ajili ya watumishi na wafanyakazi mbalimbali wa MUHAS. Maji nimefika karibu kabisa na Vunja Bei ambaye yeye ameamua kuleta zawadi kwa watumishi na wafanyakazi wa chuo hiki cha MUHAS. Habari za leo?
Salama kabisa. Habari za leo?
Safi safi. Hebu tunaomba tuambie ni kwa nini umeamua kuja kugawa zawadi kwa watumishi na wafanyakazi wa MUHAS. Lengo lako ni nini?
Kwanza kabisa nimekuja kugawa zawadi kwenye hiki chuo cha Muhimbili kwa sababu hiki chuo kinafanya vizuri sana. Kinatengeneza madaktari, manesi na wauguzi. Kwa hiyo nikaona kwamba mimi kama Vunja Bei nije niwapongeze kwa kuwapa zawadi. Ndio hicho kilichonileta mimi. Lakini tu pia sio hilo tu, kwa sababu pia na kufanya hivyo mimi namuunga Rais wetu Magufuli kwa kazi nzuri anayofanya. Ametoa elimu bure. Sasa na mimi kama Vunja Bei nikaona ni msapoti kwa kumuunga mkono ili ajue na mimi nina upendo na yeye. Ndio maana nimekuja kutoa zawadi kwa watumishi wake kama hao.
Mtu anaweza kashangaa, yani imekuwaje wewe umekuwa na moyo huo wa kutoa vitu bure kwa wafanyakazi? Labda una wito gani kwa wafanyakazi wengine, wafanyabiashara wengine ambao labda kwa kidogo tu wanachokipata na kukumbuka watu wengine kuunga juhudi zao?
Mimi kitu kilichonisukuma kuja kutoa zawadi, nataka waendelee kuchapa kazi. Kama unavyofahamu sasa hivi watu wa sehemu zingine sasa hivi kama ugonjwa wa moyo watu hawaendi tena nje, wanatibiwa hapa hapa. Kwa hiyo hiki chuo kinatengeneza madaktari, inatengeneza vizuri sana. Ndio maana nikaona kwamba mimi kama Vunja Bei nije niwapongeze kwa kuwapa zawadi.
Yes, hayo ni maelezo na ushuhuda wa Vunja Bei. Yeye ameamua kutoa zawadi kwa madaktari na wauguzi ambao wanapata mafunzo maeneo haya ya chuo cha MUHAS, lakini ni maeneo ya Muhimbili. Wataalamu mbalimbali wanazalishwa kutoka hapa ambao wanakwenda kutumika katika vituo na hospitali na maeneo mbalimbali ambayo yanatoa huduma za kiafya kwa binadamu. Nyuma yangu hapo unaona kuna vyombo watu wameshapewa. Hii ni moja tu ya ni sehemu ya vifaa ambavyo vimeweza kutolewa, na nikukumbushe tu mtazamaji kwamba zawadi zinazotolewa hapa huwa zinatolewa kwa namna mbili. Kuna zawadi nyingine zinatolewa kwa ajili ya matumizi ya ofisi ambazo zinakwenda kutumika maeneo ya ofisi au maeneo mbalimbali of course ya eneo husika. Kwa hiyo lakini sehemu zawadi ya pili ni ile ambayo watu wanapewa binafsi. Unapewa zawadi yako binafsi unakwenda kutumia nyumbani kwako. Lakini pia unaweza ukaona hizi hapa ni dinner set, lakini pia na chupa ya chai. Na nakwenda kuzungumza na mmoja ambaye ameweza kupokea hizi zawadi, atuambie labda yeye amejisikiaje na anapokeaje zawadi hii. Habari ya leo?
Salama ndugu mtangazaji, mimi naitwa Baraka Mahmud, ni afisa utumishi wa hapa MUHAS. Tumefarijika sana kwa ujio wa mfanyabiashara huu, na kimsingi imetupa moyo kuona mtu anatambua kwamba kile ambacho tunakifanya kina maslahi kwa taifa. Kwa yeye kuja hapa ametupa zawadi, ametambua mchango wetu. Nadhani hapa kuna zawadi binafsi na zingine ni kwa ajili ya ofisi. Kwa hiyo zitatuwezesha sisi kutimiza majukumu yetu. Kwa hiyo amechangia sehemu ya yale malengo ambayo sisi tunayafanya, kwa sababu tutapata mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Na kingine ni kwamba na yeye amepata fursa ya kujitangaza, na sisi tumejua taasisi yake na tumejua malengo yake. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo malengo yetu yanaweza yakawa yanatimia na kwake yametimia. Kwa hiyo nimpongeze kwanza kwa kufanya jitihada hizi, ametoa hichi alichokuwa nacho, ameunga mkono jitihada za serikali kwamba sisi tunatoa hapa elimu ya masuala ya afya na sayansi zingine. Kwa hiyo kwa yeye kufanya hivi ina maana anaunga mkono kile. Kwa hiyo ni jambo ambalo Kidogo limetupa faraja.
Labda una wito gani? Wafanyabiashara ni wengi, una wito gani kwa wafanyabiashara wengine ambao labda nao wanaweza kupata uelewa au ushawishi wa kuja kushiriki na kuwakumbuka watumishi mbalimbali wa serikali?
Ni jambo jema mtu kuweza kufanya corporate social responsibility. Kwa hiyo unakuwa unarudisha kile ambacho umekipata kwa jamii, unaleta, na sehemu kama hii ni sehemu sahihi kwa sababu inaweza kuwafikia Watanzania wengi. Hapa sisi tunatoa elimu na chuo chetu ni tuseme ni chuo namba 1 hapa Tanzania kwenye masuala ya afya. Kwa hiyo kitendo cha kuja kuwekeza hapa kwa kutoa msaada, ina maana Watanzania wote, ina maana sisi wanatujengea mazingira ya kutoa elimu hii kwa watu wote. Kwa hiyo ni jambo jema na sisi tumefarijika, na tuseme watumishi wamefarijika na uongozi wa chuo nao umefarijika. Kwa hiyo ni jambo jema na tunatoa wito kwa wafanyabiashara wengine wakipata fursa kama hii wachangie taifa lao. Hii ndio njia ya kuchangia taifa lao.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa TBConline, huyo ni mmoja wa watumishi wa chuo hiki cha MUHAS ambaye ameweza kupokea zawadi ambazo ni binafsi, lakini pia na zingine ni za matumizi ya ofisi. Ninatamani uone namna ya watu wanavyopokea zawadi zao kule. Unaweza ukajishuhudia mwenyewe namna ya watu wanavyopewa zawadi, na ukishapewa unaweza kuondoka na unaweza ukatazama huku pia zingine watu wameshapewa, lakini bado mtu anaangalia ameshapewa, lakini je, anafanya tathmini na kushuhudia watu wengine wakiendelea kupokea hizo zawadi. Unaweza ukajionea pia hizi ziko kwenye utaratibu, na unaona watu taratibu taratibu, mmoja baada ya mwingine anakwenda kule kupewa hiyo zawadi, lakini pia mtu anafurahia. Lakini pia hebu niongee na dadangu hapa. Dada, habari ya saizi?
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Neema Masima.
Naona Neema umeshika zawadi mkononi. Hebu tuambie labda hii umenunua au imekuwaje?
Hapana, hii tumepewa bure kwa kweli, uongo dhambi.
Umepewa bure.
Tumegaiwa zawadi.
Labda una neno gani kwa Vunja Bei?
Vunja Bei kwa kweli mimi naweza kusema kwamba namshukuru sana kwa moyo wake huu. Tumefurahi kwa kweli, imekuwa kama surprise, hatukutegemea. Kwa hiyo tunashukuru, na zile ambazo ametoa kwa ajili ya matumizi ya ofisi imetusaidia sana. Nikianza na zile dustbins kubwa zile. Unajua mazingira yetu ya chuo kama unavyoona, wanafunzi, wafanyakazi tuko wengi. Kwa hiyo kwa vile katuletea yale na ni makubwa yanakaa sehemu mbalimbali, usafi utazidi.
Labda una wito gani kwa wafanyabiashara wengine ambao pia ungetamani waje kutoa zawadi kama Vunja Bei?
Wito wangu kwa wafanyabiashara wakubwa hata wadogo, wawe na moyo kama Vunja Bei. Unajua sio kila mtu atafanya hivi. Kwa hiyo wenyewe wajitahidi wafikie.
Okay, asante sana. Mtazamaji wa TBConline, huyo ni mmoja wa watumishi wa chuo hiki cha MUHAS ambao wanaendelea kujichukulia zawadi bure kabisa, ambazo zawadi hizo zinatolewa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Wewe unaenda kutumia nyumbani, lakini zingine zinatolewa kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Kama ulivyosikia hapa, zimetolewa vile vifaa vya kuhifadhia takataka na zawadi zingine mbalimbali. Mimi sitaweza kukutajia zote, lakini ukweli ndio huo. Majina yangu naitwa Ezekiel Simbeye, lakini pia Vunja Bei ndio anayetuwezesha sisi kuwa hapa na kuongea na wewe. Nyuma ya kamera ni Elias Kavira. Asante na kwaheri.